Hujambo na karibu katika kipindi chetu cha leo. Nawakaribisha kwa moyo mkunjufu nikitumai kwamba mu wazima kama kigongo na mmejaliwa na Mwenyezi Mungu ili kujiunga nasi katika kipindi hiki chetu cha leo. Siku ya leo tunataka kufanya somo ambalo ni rahisi ila ni muhimu sana, alfabeti. Herufi za alfabeti katika lugha ya Kiswahili zimegawa katika vikundi viwili, ambavyo kikundi cha kwanza ni irabu au vokali, kikundi cha pili ni konsonanti. Kwa hivyo tumesema katika alfabeti lugha ya Kiswahili zimegawa katika vikundi viwili, navyo ni irabu au vokali na kisha tuna konsonanti. Irabu inajumuisha herufi tano ambazo ni A, E, I, O, U. Irabu inajumuisha herufi tano ambazo ni A, E, I, O, U. Na katika konsonanti tuna herufi zipatazo 25 ambazo ni ba, cha, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, ra, sa, ta, va, wa, ya, za, g, dh, ny, ng na sh. Kwa hivyo hizo zipatazo ni herufi za konsonanti. Katika lugha ya Kiswahili pia hatuna herufi tatu hazitumiki katika lugha ya Kiswahili ambazo ni C, X na Q. Herufi hizi hazipo kabisa katika lugha ya Kiswahili ila zina vibadala vyake ambavyo herufi hii ya C imeunganishwa na herufi ya H ili kuunda ch, na herufi ya X haipo katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kibadala chake ni x. K ikiunganishwa na S na E inatengeneza x. Aha, katika pia hatuna Q na Q ina kibadala chake ambacho ni Q. Imeunganishwa Q na U ili kuunda Q. Herufi hizi za alfabeti zikiwekwa pamoja zinaunda vipashio vidogo ambavyo vina uwezo wa kutamkika. Vipashio hivi tunaviita silabi. Vipashio hivi tunaviita silabi. Katika lugha ya Kiswahili, silabi ni vipashio vidogo ambavyo huwekwa pamoja ili kuunda neno. Vipashio vidogo vinavyoweka pamoja ili kuunda neno vina uwezo wa kutamkika kibinafsi, vinaweza kutamkika vyenyewe, ila vikiwekwa pamoja vinaunda silabi. Kwa hivyo silabi zipo aina tano. Zipo aina nne kunradhi. Silabi zipo aina za silabi. Tumesema kwamba zipo nne na tunataka kuziangazia moja baada ya nyingine. Silabi ya kwanza ni silabi ya irabu. Ya irabu pekee. Silabi ya irabu pekee. Kwa mfano, tuna neno ua. Tuna silabi mbili hapa. Tuna silabi u na tuna silabi a. Kwa hivyo u ni silabi ya irabu. Silabi ya irabu kunradhi, na a ni silabi ya irabu. Tuna uma, neno uma. Katika neno hili tuna silabi ya irabu peke yake ambayo ni u. Tuna neno amani. Tuna silabi a ambayo ni silabi ya irabu peke yake. Silabi aina ya pili ya silabi ni silabi ya konsonanti. Konsonanti pekee. Ni kipashio kidogo ambacho kinajumuisha konsonanti pekee, kinaitwa silabi ya konsonanti pekee. Na mfano wa silabi hizi ni katika neno mti, mto, Nawa, kunradhi, nawa hapana, tuna mkoba. Katika neno kama hili tuna silabi mbili, mti, tuna m na t. Silabi ya kwanza ambayo ni m inajumuisha konsonanti peke yake, konsonanti moja peke yake. Mto tuna m na to, tuna silabi mbili, kisha m inajumuisha silabi yenye konsonanti peke yake. Katika neno mkoba tuna silabi tatu, m, ko na ba. Hapa tunajumuisha silabi yenye konsonanti peke yake ambayo ni silabi m. Aina ya tatu ya silabi ni silabi sahili, silabi halisi, silabi sahili, silabi sahili, silabi sahili, sahili, silabi sahili. Kunradhi kwa hilo, silabi sahili. Silabi sahili inajumuisha silabi inayounganisha irabu moja na konsonanti moja. Kwa mfano neno mama, tuna silabi mbili ambapo tuna ma na ma. Silabi hii ma inajumuisha irabu m na inajumuisha konsonanti m na irabu a kuunda neno ma, kuunda silabi ma, kunradhi. Na tukiunganisha silabi hizi mbili tunaunda neno mama. Kwa mfano paka, neno paka tuna pa na ka. Pa ni silabi sahili kwa sababu inajumuisha konsonanti pu na irabu a. Kwa hivyo silabi inayojumuisha irabu moja na konsonanti moja tunaijua kama, inajulikana kama silabi sahili. Kisha nambari ya nne tuna silabi ambatano. Silabi ambatano. Silabi ambatano inajumuisha konsonanti mbili na irabu moja. Silabi ambatano inajumuisha konsonanti mbili na irabu moja. Kwa mfano katika neno tuna mwamba. Mwamba. Tuna mwa na mba. Katika mwa tuna m ambayo ni konsonanti, wa ambayo ni konsonanti, kisha a ambayo ni irabu. Kisha tuna mba ambayo inajumuisha m konsonanti, bu konsonanti na a irabu. Kwa hivyo mwa ni silabi ambatano, mba ni silabi ambatano. Kisha tamati, silabi ya tano. Aina ya tano ya silabi, tuna silabi changamano. Silabi changamano. Silabi changamano inajumuisha konsonanti tatu na irabu moja. Silabi changamano inajumuisha konsonanti tatu na irabu moja. Kwa mfano, mbweha. Neno mbweha. Neno mbweha. Katika neno mbweha tuna mbwe kama silabu moja na ha kama silabi nyingine. Mbwe, tuna mbwe kama silabi moja, kisha ha kama silabi nyingine. Kwa hivyo neno hili, silabi hii mbwe, kunradhi, lina m kama sauti au herufi ya konsonanti, tuna bu herufi ya konsonanti, wa tuna herufi ya konsonanti, kisha e irabu.
Kwa hivyo neno hili lina silabi mbili ambazo ni silabi changamano na silabi sahili. Silabi changamano na silabi sahili. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili silabi tumesema ni vipashio vidogo vinavyojumuishwa ili kuunda neno. Vipashio hivi vina uwezo wa kutamkika vyenyewe. Vina uwezo wa kutamkika vyenyewe. Na tumesema tuna aina tano za silabi ambazo ni silabi ya irabu peke yake, silabi ya konsonanti pekee, silabi sahili inayojumuisha irabu moja na konsonanti moja, silabi ambatano ambayo inajumuisha konsonanti mbili na irabu moja, kisha hatimaye silabi changamano inayojumuisha irabu konsonanti tatu na irabu moja. Silabi changamano inajumuisha konsonanti tatu na irabu moja katika silabi moja. Natumai kipindi hiki kimekuwa cha manufaa kwako, na kama umefaidika, kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu, na pia kumbuka kusambazia wenzenu ili pia wapate kunufaika. Kwa hayo machache, natumai kwamba mtabarikiwa na kipindi hiki na kitakuwa cha manufaa kwenu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.